Kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya CCM mkoa, nimeamua kuwaita hapa niwaeleze jambo linalohusu nchi yetu. Na jambo hilo si lingine, tumekuja hapa kuunga mkono kauli, mwenendo ya mwenyekiti wetu ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, hasa kwa kauli yake hii ya juzi ya kusapoti au ya kusikia kilio cha wananchi mahususi kwenye masuala ya miamala ya simu. Na kwa bahati nzuri ametoa maelekezo au maagizo kwa wale ambao wenye dhamana, kwa maana mawaziri wenye dhamana, wakae chini, wakae na wadau, wazungumze, waone nini kinachoendelea kwenye masuala haya. Lakini kubwa, kwa maana ya mwenyekiti wetu taifa, sisi tulimkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi mle ndani ya ilani kimeelekeza au kimeagiza mambo mbalimbali yakiwemo kusikiliza kero, lakini pale inapowezekana ni kuzitatua. Kwa hiyo kitendo cha mwenyekiti wetu hiki alichokifanya, ina maana anasapoti au anaunga mkono ilani iliyomweka madarakani. Na kwa kauli moja, sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani tunaunga mkono, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo tuliomwagiza hayo. Na ukipata kiongozi mzuri anayekwenda sambamba na ile kauli mbiu yako au kauli mbiu uliomkabidhi, kwa hiyo sisi kwetu ni faraja. Kwa hiyo nimeona niwaite basi mfikishe ujumbe huu kwa wananchi, mfikishe salamu hizi kwa wananchi, kuwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani kinamuunga mkono Mama Samia kwa jinsi anavyowasaidia au anavyosikiliza kero za wananchi. Na nina imani hatoishia hapo, kwa sababu tumemwagiza kwenye ilani yetu ya uchaguzi asikilize, pale anapowezekana atatue. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa hayo tuliyomwagiza.
Kwa jina naitwa Kelvin, mkazi wa Kibaha, Kelvin Emili, mkazi wa Kibaha. Kwenye swala hili limekuwa na athari kidogo kwa upande wa kipato chetu kwa sisi hasa wahangaikaji, kwa sababu unaweza ukawa unatuma hela kwa mzazi yuko mbali, au unatuma labda ada kidogo, inakuwa gharama inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie kwenye swala hili, hasa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kajaribu naye kutusaidia kwa upande fulani, na waziri naye alizungumzia hili swala. Tungeomba waliharakishe hili swala ili kwa sisi wananchi tusiendelee kupata athari nyingi, kwa sababu tukiangalia hata kwenye swala la internet, mabando nao vifurushi vilipanda, na serikali ikasema italifanyia swala hili kazi, lakini mpaka sasa hivi imekuwa ni changamoto vile vile. Unaenda unajiunga bando, lakini kwa gharama ni kubwa kuliko kipato tunacho na kidogo. Serikali tusaidie kwenye swala hili.
Kwa majina anaitwa Salimu Mdoe, bodaboda wa maili moja Kibaha. Tunamshukuru mama kwa kuzungumzia ili swala letu ili la kuhusu hii kero iliyokuwa ya tozo katika mtandao wa simu. Hii inatumiza sana sisi, kwa sisi ambao wafanyakazi wa biashara ndogo ndogo kama sisi bodaboda, inatutesa sana kama tukitaka kumtumia mzazi wangu nyumbani pesa. Kwa hiyo inabidi uongeze idadi ya kumtumia kama unataka kumtumia bosi, kwa sababu bosi anaweza akakwambia bwana, hela yangu mimi nitumie kwenye simu. Kwa hiyo lazima utamtumia kidogo na pesa ambayo ya kutolea. Kwa hiyo inakuwa inatumiza sana, labda mtu amekuambia bwana Mdoe nichukulie mboga huko maili moja mji, nichukulie maili moja, yeye anakaa mbali Mwanalugali. Kwa hiyo hela atakutumia kwenye simu, kwa hiyo inatukosti sisi. Tunashukuru mama kwa kutusikiza kero zetu. Tunaomba utufanyie kazi hilo swala kwa haraka zaidi, kwa sababu inazidi kutuumiza. Siku zinavyozidi kwenda na sisi ndo tunazidi kuumia kutokana na sasa hivi hali yenyewe ishakuwa ngumu, kipato kimeshakuwa kidogo, vitu vimepanda bei, kila kitu sasa hivi tunaenda ukikuta mzigo mpya lazima uwe bei iwe juu.